Jamaa mashaka. Hanke wangu hunipokei. Sawa mke wangu una mimba, lakini wanifanyia makusudi. Hampesha mempite basi. Mke wangu kumbe hujapika ngachai. Mke wangu mimi natoka tangia saa 12. Ninasema sasa hivi nikija kushapika ngama maji ya chai mpise mimba. Kama maji ya chai mke wangu hujapika. Mke wangu hakuna lishilochosha. Mungu jamezi ngejia nende.
Yaani mamangu unajua kana kupenda sana.
Ailo mke wangu nalijua.
Ila mamangu kuna kitu naomba unisaidie. Ili nirizike nafsi yangu na huyu mtoto aache kupiga mateke. Naomba unisaidie kitu kimoja. Hapo nishike.
Na kankwenge wangu kwa jinsi anavyopiga huyu, bila shaka ni mtu mume huyo. Na akizaliwa mwanamme twamwita jina la babu ye Kombolela huyu hapana.
Kombolela?
Ehe, huyu le kwambia juzi kama na babu ya huyo mtoto atakayezaliwa Kombolela.
Shamfahamu huyu. Ila tusiongee sana tukapoteza time. Ningehitaji ni uwe na mapengo. Angalau unaenda kazini unarudi unacheka ni unabitulia mdomo na yaona.
Unitoe meno mke wangu?
Sasa
mke wangu huko sikunipenda, huko mie nkunihusudi. Haina maana mke wangu atakuwa nitoe meno mie.
Sasa sipokutoa meno nikamtoe nani?
We kama ataka uone mapengo, tumwite shemegio Kombo Kichwa. Ana meno hana jino hata moja. Mdomo nzima na meno 7.
Mimi nataka wewe mume wangu, alafu tusiongee sana tukapoteza time. Zana kamili nimeshaandaa. Hapo niwe mwenyewe tu mume wangu na operation.
Hanke wangu huko nkunipenda au nkunihusudi? Ina maana hata kwa ning'oe meno? Hivyo unavyotaka kunifanyia wewe nkuniona mie mpumbavu na mambo hayo mie sitaki. Maana mtu mke wewe, tulia mke wangu usinikamate mkono. Niache mimi niondoke. We kama hunitaki mie niambia, tu hebu niache mie. Usinifanyie ujinga.
Bwana mkubwa unaenda wapi?
Nini nda wapi kwani mimi sijakwambia ndako?
Hivi wewe mwanaume na gani usinisikiliza mimi humu ndani?
Umesimama we. Sikusikilizi vipi? Naambia vya sivyo kusikiliza vipi?
Hivyo usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani? Juzi nilikuagitisha mzoga kunguru hukuniletea. Jana nimedai meno mawili ili uwe na mapengo hukutaka. Sasa nachokitaka mimi ni harufu za vitu hivi. Iwe sigara au bangi.
Mke wangu kama ni mimba hujaanza we kuchukua. Watu dunia nzima wavya na wala haiwi kazi kama hivi. Kama hunitaki nambia, usinifanye mambo ya kijinga kama hivi.
Sikiliza tantarira, sitaki. Mimi ndo nasema hivyo. Sigara ama bangi ndo nazohitaji hapa.
Hapa hapaji sigara wala bangi. Mimi nenda uko nendako. Wele wako ndio munda anisi kukute. Mpumbavu mkubwa we.
Kwenda.
Jamangu siku hizi dawa zimpanda bei kweli kweli.
Yeye mwenda mkituibia pesa zetu tu.
Mtaalamu, chukua kidogo hebu kwanza maana mambo ya mpanda bei haya siku hizi.
Siku nyingine hula hivi hivyo, hutoa kama hivi hula.
Hizi hali zinkwangu umeona, si wengine kama hatujapata tukabusti kidogo. Huyu ni mtoto lakini hajazoea mambo. Ndiyo bulbul, mambo bulbul. Jamangu haiweza hii.
Lete nikenga akili sawa.
Uki akili sawa kasome eh.
Ah.
Akili sawa kwa masomo we.
Kasome kantu asoma na njaa.
Ukivuta haya lazima uibe, waweza iba we.
Na mimi kidogo nikiakili sawa.
Upe kidogo vipi we kazi ke juzu usome?
Ah. Wewe kanifanyia mambo meusi mwanangu.
Unapunguza utamu.
Ah.
Havuta.
Cha mambo yako hayo.
Hawe waila.
Kama nilivyokuila, mimi nataka ika akili sawa.
Ya sona mashaka.
Basi ndio hivyo. Ehe. Yaani siku hizi nakwambia dawa tutapiga hizi sigara.
Hazishikiki.
Lakini jamangu tushaharibikiwa, maana dogo huyu baada ya kwenda kusoma anaingia kwenye vijiwe huyu. Atatupa kazi ngumu, itabidi tumuondoe kwenye kijiwe huyu.
Acha mambo yako hayo.
Au unasemaje jamangu?
Ah, ndio hivyo hivyo.
Sababu Hilo ni kosa la jinai mtoto kukaa kwenye watu wazima.
hivyo.
Sikiliza wewe. Acha kunipakazia huko.
Jamangu hizi kazi.
Halo.
Uko freshi?
Yaani yale nataka kabisa nimeyasikia.
Eh?
Yaani kama Hollywood kwangu.
Kasikia mambo ya hasa.
Shemeji yenu hacherewi.
Ah, hacherewi kweli. Mambo huwa ni moto.
Sasa mimi ningependa ni yaani kama niko peponi. Ili nisikie vizuri nirizike, ningeomba nikae.
Aka, sogea sogea.
Mpisha kae.
Huyo apenda harufu ya sigara?
Basi na tumpe kidogo.
Mpe kidogo, mpe kidogo.
Nikisikia tu nimeridhika. Yaani jini rohoni.
Basi shemegi, kazi ya shemegi. Lakini wenyewe wasema hainago shemegi.
Yaani kama perfume.
Wewe ukitaka kama hivi wewe njo zako tu, wala usina wasiwasi.
Kweli kila siku mpo hapa.
Hapa si hatuvuti twala.
Basi kashakuwa panya ati kama fuata harufu.
Haya jamaa, vipi mambo haya kichwa kibovu?
Na vipi?
Na wewe mke wangu kunatoka kwako kunkuja hapa penye magenge ya wahuni. Mke wangu mbona anizalilisha ntunke weye? Mie watu wa wake meno na wakamange.
Kwanza usitaki tutukane kikadeti. Usitaki tutukane, usitutese wahuni. Wasikia? Huyu hatujamwita kankuja mwenyewe. Ilikuwa toka na safari hapa kansikia vitu ambavyo kwa vitaka. Ndo kankuja hapa kwa sababu kuna vitu kankuagiza wewe hujaniletea.
Mke wangu wanizalilisha. Kwanza mie na weye ni sawa sawa na hospitali na kituo cha polisi, vitu viwili tofauti. Kwangu kupitia mita 100. Mie na wewe kuanzia leo basi tushafuta udugu, na kama ni mke mimi nitazinga mpumbavu mwenzangu nioe. Cha kwambia
Kwangu mimi yani ni happy birthday to you.
Ni happy birthday to you.
Birthday
Ndio nimepata ile nafasi ya kuja kukaa hapa
Happy birthday to you.
Jamangu mbona una upumbavu? Yeah.
We
Wewe makoti wewe. Mbona unataka kuletea fujo kwenye
Hebu tulia, mimi naongea na mke wangu, tulia kama moja.
Tumepata system Acha kuleta fujo basi.
Tulia kama moja, tulia. Tulia.
Ongea kikadeti, ongea.
Mimi niongee nini na wakati unavyonifanyia baba, wanifanyia mambo ya kijinga jinga. Na mke wangu mimi nakuamini, mke wangu watoka kwako hajakaa hapa. Sasa narudia tena kusema hivi, kuanzia leo mie na wewe kwanza tupishane mbali sana. Tena hivi sasa hivi kakunja madudu wewe ndivyo kwenu.
Baba, taarifa habari sipendi wala mawio. Sawa, umeshaongea mara hii nimekuelewa.
Sasa wewe sikushamwacha huyo.
Ehe, shamwacha.
Basi tanchukua mimi na huyu mtoto aliye muhumu. Takwenda nilea mie. Wewe nenda zako mkongwe. Twenzetu.
Wewe hebu tulia, tulia, tulia.
Nini?
Hebu tulia kama moja.
Oya bro, wewe punguza ugomvi bwana.
Hebu tulia.
Usifanye fujo.
Tulia, kaa hapo. Sikiliza bwana mkubwa.
Nakusikia.
Huyu mimi ni mke wangu. Na kesi zangu mie na mke wangu naomba uziache.
Sasa sikumwacha huyu. Mimi nilikuwa nataka nimchukue.
Muache mke wangu nataka. Tena utulie hivyo hivyo.
Unataka kufa kuzimia huwezi.
Eh?